Yesu asifiwe. Karibu katika channel yetu nzuri ya Powerful Insight of God ambayo tunaamini utajifunza vitu vingi sana vya wokovu, utumishi pamoja na huduma. So napenda kukukaribisha sana wewe mwenye shauku ya kujifunza utumishi, mwenye shauku ya kujifunza huduma, mwenye shauku ya kujifunza namna ya kumtumikia Mungu ili kuleta matokeo kwa kizazi hiki. Tuta discuss kiundani zaidi ushuhudiaji, kuwapelekea watu ambao wanahitaji habari njema, kuwapelekea watu habari njema. Kusoma Bible mwisho mwa vitabu vya Injili, Marko, Luka, Mathayo, Yohana, utaona kabisa kwamba Yesu anatoa maagizo au anatoa agizo kuu kwamba inahitajika waende duniani kote kuhubiri Injili, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu. Ngoja tusome kitabu cha Mathayo, some Mathayo, some Mathayo. Tutaanza Mathayo 28, tutaanza mstari wa 18. So Mathayo 28 mstari wa 18 nasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu baada ya kuishi na wanafunzi wake, kuwafundisha, kufa kwa ajili ya dhambi za kila mmoja, sasa ni wakati wake kuweza kurudi mbinguni. Anawaacha wanafunzi wake, anawapa agizo kuu kwamba basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hii ni kazi, hii ni agizo kuu ambalo kila mmoja wetu amepewa. Kwa hiyo anatakiwa aende kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo. So kuna vitu nitaongea, nitadokeza hapa. Mstari wa 19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. So ametoa maagizo kwamba basi enendeni mkawafundishe watu. So if unapeleka taarifa njema, unapelekea watu habari njema za wokovu, habari njema za msamaha wa Mungu, maanake unawafundisha kitu ambacho walikuwa hawajakijua mwanzo, sasa wanaanza kukijua. Hiyo ndiyo tunayoita ushuhudiaji. Leo nazungumzia ushuhudiaji. Unampelekea mtu ujumbe wa neno la Mungu ili aweze kumjua Mungu, ushuhudiaji. Sasa unapoenda kushuhudia, watu wengi wamekuwa na namna nyingi sana za ushuhudiaji. Unapoenda kumshuhudia mtu, unapotamani kumshuhudia mtu, unatakiwa uelewe vitu vingi sana. Miongoni mwake ni, nitataja vitu viwili tu hapa ambavyo unatakiwa uvielewe vizuri wakati unaenda kumshuhudia mtu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuelewa kwamba unachoenda kumpelekea mtu ama unachoenda kumshuhudia mtu ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. So unapoenda kuongea naye, unajua kabisa wengi tunaoenda kuongea nao wameshashikwa na dhambi, hawawezi tena kuacha dhambi. Hata Yesu mwenyewe alizungumza kwamba haiwezekani mtu kushinda dunia ikiwa hajazaliwa kwa mara ya pili. So watu tayari ulevi umewakaba, watu tayari uzinzi umewakaba, watu tayari dhambi za namna yoyote zimewakaba. Wengine unaoenda kuwashuhudia tayari wameshajaribu kuacha hicho kitu ambacho wewe unaenda kuambia waache. Wameshajaribu mara kadhaa, wameshindwa, wengine wameshakata tamaa. Sasa nao unaenda kumpelekea ujumbe kuhusiana na wokovu kwamba anatakiwa aache hiyo njia afuate kitu ambacho unakifanya. Jambo la kwanza, mpelekee upendo wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwamba sababu kubwa ya Yesu kuja ni upendo wa Mungu. So unapomshuhudia mtu, hakikisha unamuonyesha upendo wa Mungu, hakikisha unazungumzia upendo wa Mungu. Ukisoma hiyo Yohana, sawa, mbele huko anakuambia kwamba ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana. So kitu cha kwanza unachompelekea yule mtu ni upendo wa Mungu, na upendo wa Mungu ndio ambao unamgeuza mtu sasa kutoka kwenye kufata anasa, kutoka kwenye kufata dhambi na kuja kufata haki. Sio maamuzi yake. Ingekuwa ni maamuzi, wengi wangeamua kuacha masturbation, wengi wangeamua kuacha sigara, wengi wangeamua kuacha pombe, lakini kwa sababu sio uamuzi, inatokana na Mungu. So mpelekee mtu upendo wa Mungu kwamba Mungu anakupenda. Kitu cha kwanza, hakikisha unamuonyesha upendo wa Mungu. Hakikisha unamuonyesha huyo mtu upendo wa Mungu kwamba Mungu anampenda. Jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo unatakiwa uhakikishe umelionyesha ni neema ya Mungu, kwamba Mungu alipokupenda wewe ameiachilia neema sasa ili wewe kuweza kuishi maisha matakatifu, kwamba hatuwezi peke yetu. So kwa sababu ipo neema inatusaidia sisi sasa kuweza kuishi maisha matakatifu. Hatuwezi kuhubiri vizuri, hatuwezi kuomba vizuri, hatuwezi kuomba sana. Ipo neema ambayo inatusaidia. So unatakiwa umfahamishe mtu ambaye unamshuhudia habari njema kwamba ndiyo ninakwambia uache dhambi, lakini neema ya Mungu itakusaidia wewe kuacha dhambi. Hautaacha kwa maamuzi wako, hautaacha kwa vile ambavyo wewe utajikaza, hautaacha kwa vile ambavyo wewe utajitahidi, bali neema ya Mungu itakusaidia kuweza kuacha hicho kitu. Na unatakiwa umweleweshe kwamba hutakiwi kuacha kwanza ndo uje kanisani, ama hutakiwi kuacha kwanza ndo uje kumtumikia Mungu. Unatakiwa kuja kwanza kwa Yesu kabla ya hujaacha hicho unachokifanya, aidha ni pombe, ni sigara, ni nini chochote. Njoo kwanza kwa Yesu, haya mengine utayaacha mbele. Usimlazimishe mtu kwamba aache kwanza ndipo aje. Hapana, anatakiwa aje kwanza. Akija kwa Yesu ndipo atakapobadilishwa. So ni muhimu sana kumpelekea mtu upendo wa Mungu, akaona kabisa kwamba Mungu anampenda, kwa sababu madhara ya dhambi kila mtu anayasema, kila mtu anayajua, kwa sababu hata yeye ambaye unampelekea anajua kwamba dhambi ni mbaya, anajua kwamba anatakiwa niache dhambi, lakini anachohitaji sasa ni cha ziada, kwamba sasa ninawezaje kuweza kuondokana na haya. Jambo la kwanza ni Mungu anakupenda, kwa sababu Mungu anakupenda uko salama. Ukiupokea huo upendo wa Mungu uko salama, kwa sababu upendo wa Mungu umeambatana na msamaha, na Mungu sio kama mwanadamu kwamba ukikosea mara mbili kwa moyoni. Hapana, Mungu anasamehe. Kwa hiyo Mungu anakupenda ulivyo na Mungu anakujali hivyo ulivyo. Kwa hiyo anakupenda sana na ameweka neema yake kwa ajili yako wewe ambaye utakuwa tayari kumpokea, utakayekuwa tayari kuishi naye, ambaye utakuwa tayari kuishi kulingana.